Wale watu wako kwa Ayuya, Ayuya hakusimama kiti ya kupita. Ayuya alisimama kiti ya kuharibia Lusweti. Ukifuata katika historia, Ayuya alisimama kiti akitaka kuharibia Lusweti kwa sababu Lusweti ndugu yake walikosana na Ayuya kwa plot. Ama namna gani Lusweti? Akaleta hiyo grudge kwa Lusweti. Kama hata mtakosa mtu ya kupigia kura, pigieni Lusweti. Mimi naambia nyinyi, kama mtakosa, kama mtaona Joram hatoshi, Lukosi hatoshi, kama mnataka tutoe mtu huko juu, tutoe Lusweti. Lakini Ayuya, mimi nakataa.
Maridadi Secondary wanafungua leo, kesho asubuhi wanafukuza watoto nyumbani. Kuna wakutana na watoto na uniform. Wanaenda asubuhi, asubuhi ya kesho wanafukuza watoto waende wapi? Nyumbani. Afadhali wangewacha hata wasome wiki moja, ama namna gani? Wiki moja tu peke yake, ili wazazi wajipange. Wazazi saa hii wako na shida, hawana pesa, ama namna gani?
Unaposikia shule letu ya Maridadi watu wanapiga nduru. Jana mimi nimeenda kutoa certificate ya mtoto yangu wa form 4. Niliona maajabu sana. Na Pastor Ndiwa, nataka nisimame hapa, unapotangaza wewe ni mchungaji, wewe pia ndio chairman wa PTA kwa shule ya Maridadi. Baba, hiyo sioni ukiongea na tunaumia katika shule ya Maridadi. Nilipochukua certificate ya mtoto wangu niliona mambo, rimu peke yake nimelipa kila kitu, nimewapelekea 20,000 na wananiambia toa rimu, kama hakuna rimu huwezi enda na certificate ya mtoto. Na mtoto wangu alikilia kila kitu. Kwa hivyo mnapoongea kama wanasiasa, jaribu kuangalia, kwa sababu siasa ni utetezi, wapendwa.
Tarehe 6, siku ya Jumamosi ijayo, kutakuwa na wageni hapa Kwanza, na hao wageni ni wageni wa mbunge. Amekuwa akitembea na wenzake wakienda women empowerment across the country. Tumeona kwa vyombo vya habari, tumesikia kwa redio. Sasa tarehe 6 yeye pia wenzake wanakuja kumwagia mganda wa Kwanza constituency. Wamama wa Koros, nimeona hata hapa Walunyu kuna wa Maridadi na maeneo. Tarehe 6 mkuje mkaribishe wageni, sababu ni wenu. Jambo la pili hapo, hao watu ambao wanakuja, kuna wale walitembea kwa maofisi ya assistant chief na chiefs wakichukua vikundi. Mimi ninajua ilifanyika, na tunaomba Mungu wale ambao wanahusika wafanye kwa ukweli na kwa haki. Nimesikia propaganda, oh, vikundi tano, vikundi ile iko kwa ofisi ya mheshimiwa ni 350 na kitu, sijajua exact number sababu mimi siko kwa hiyo timu. Kwa hivyo 300, kwani Koros inaweza kosa? Hata kama mtu amewachukia, lazima iko ndani, sawa sawa. Kwa hivyo mkuje, hiyo siku ni yenu. Ferdinand nyinyi mlimchagua, mkaribishe wageni. Nimesikia kwa mbali, haja confirm, huenda pia rais akakuwa kwa ajili ya hiyo maneno. Na hiyo ni maneno ya kina mama, si sisi wazee, si vijana. Nyinyi mkuje tu kwa wingi kukaribisha na kushangilia, watoe kitu isaidie wakina mama. Nimeeleweka?
Pastor, mimi nataka nikushukuru Pastor Patrick kwa uvumilivu wenye umekuwa naye. Si kawaida labda kupatia wanasiasa ili wazungumuze, hata pia na mimi sukari 1,000, Pastor, ukienda nyumbani wacha nipange hiyo maneno. Alafu vile vile iko kijana amenifurahisha hapa sana tangu nikuje. Amekuwa tangu mwanzo na ameimba nyimbo nyingi sana, anaimba Kinandi, anaimba Kisabaot, anaimba Kikikuyu. Huyo mtu sana na kipawa jamani. Wacha hata naye 1,000 niweze kupatia yeye kwa hiyo kipawa yenye watu wengi wana. Asante sana, asante sana. Mimi sitakuwa na mambo mengi. Ai, nikimalizia wa mwisho tu, na nimeona ni mtu muungwana sana na ameamuka kwa vishindo na anasaidia watu kwa area sana kusimamia maharambee na nini. Anaitwa Bishop Wanyula. Kuja sema tu neno moja, ndugu yangu. Huyu mtu, pigeni kijana makofi jamani. Anasaidia watu sana. Wacha tu naye aseme pole, itakuwa ni vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema jamii pole, kanisa pole, majirani wote kwa ujumla na soko ya Koros poleni kupoteza mtoto huyu. Kupoteza ni chungu, lakini tunajua mfariji wa kipekee na wa kweli ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio huyo huyo mwenye amesema, naitwa Askofu Anyula Wycliffe.
Tumeingia tu na ni kwa sababu ya kusaidia community yetu kukua sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na bado tunasukuma. Na la mwisho kabisa nasema, wenu ni wenu, awe mdogo, awe mnono, awe mwembamba, ni wenu. Kwa hivyo leo hii tuangalie wetu. Na mwenye mimi nasema tuangalie ni nani? Ni huyu mwanaume, tuleteko hii maneno nyumbani, si itakuwa sawa? Nikisema hivyo nimetusi mtu? After yeye pia 2032 nitakuwa nimekuja nimejipanga, mnikumbuke. Asante.
Haya, asante sana, asante sana. Kuongea maneno ya siasa. Pastor aliniweza. Si mzuri ukipewa usimamie tena uongee siasa. Watasema alitake advantage kwa sababu alikuwa anasimamia. So kwa hiyo nafasi nataka nimkaribishe ndugu yangu Eliud, alafu utatuchukulia sadaka ya hii watu wengine na itakuwa vizuri. Hiyo maneno ya madeni, mimi, Saimo na David tumecontrol hiyo maneno ya madeni. Sasa
Mimi ni mtu ya mkono ya Mheshimiwa Ferdinand Kevin Wanyonyi. Na hapo naye sibanduki. Si mmesikia hata Juma amesema vijana walikimbia kimbia, baadaye hata bado na sisi bado tuko. Hii 2027 bado tuko. Hata umesikia Steve Wanyama hapa ako. Yeye alikuja kidogo, akadanganyako kijana wetu hapa anaitwa Bernard Wanyonyi pale Juma ni 11. Ndio hiyo tena amewacha kijana, amerudi tena kwa Waswa. Sasa mimi nataka niulize ndugu yangu Stephen Wanyama, wewe uko wapi? Kwa sababu leo uko hii, uko hii. Si ukae kama mzee na bibi ambaye tunampatia heshima zake katika hii shamba la Koros. Hiyo mzee tunamheshimu. Na bibi akisema no, ni no. Akisema ndio, ni ndio. Na ndio umeona sisi tukiwa mahali mpaka tuheshimu yeye. Lakini sasa Steve ukikuja hapo tuambie leo Waswa, kesho Wanyama, kesho Wanyonyi, kesho sijui utakuja hata na mimi pia utaanza kutangaza jina yangu nasimama kiti ya ubunge. Sasa utakuwa wapi? So nataka niombe ya kwamba wale ambao tuko katika siasa, tufanye siasa ya kusaidia watu wetu. Tusifanye siasa ya kujisaidia sisi wenyewe. Tufanye siasa ya kusaidia watu wetu hapa. Mimi nataka nishukuru kijana wetu Sammy. Huyu mama wetu Sarah Lubano alipewa pesa ya Nawiri Fund milioni 4. Hatujaona katika hii shamba la Koros. Ama alileta Koros Center hapa. Watu wa Koros Center mlipata milioni 2, milioni 4. Tuko na pesa ya drainage. Hiyo yenye mzee na bibi amekuwa akilia. Hiyo ni pesa ambayo iko kwa county ambayo Mama Sarah anasimamia. So tunataka tuombe ya kwamba huyu Mama Sarah anajua ya kwamba hii pia iko katika ward yake, hii Koros iko ward yake. So tunataka tushirikiane. Mambo ya uongozi katika area hii ya kwanza, Lower Kwanza. Mheshimiwa Lusweti yuko hapa pia, alisimama kiti. Mimi nataka niambie nyinyi, na leo mimi nasema ukweli. Wale watu wako kwa Ayuya, Ayuya hakusimama kiti ya kupita. Ayuya alisimama kiti ya kuharibia Lusweti, ukifuata katika historia. Ayuya alisimama kiti akitaka kuharibia Lusweti kwa sababu Lusweti ndugu yake walikosana na Ayuya kwa plot. Ama namna gani Lusweti? Akaleta hiyo grudge kwa Lusweti. Kama hata mtakosa mtu ya kupigia kura, pigieni Lusweti. Mimi naambia nyinyi. Kama mtakosa, kama mtaona Joram hatoshi, Lukosi hatoshi. Kama mnataka tutoe mtu huko juu, tutoe Lusweti. Lakini Ayuya, mimi nakataa. Na mimi nataka niseme hivi. Watu ya Maridadi, mimi niliambia nyinyi wakati ile ya kwamba kwa nusu amekuja, tushirikiane, tutoe mtu mmoja, mkakataa. Leo hii iko Lukosi, iko Mheshimiwa Joram na iko Bena. Hawa ni watu watatu kutoka shamba ya Maridadi. Na mimi nataka niketishe hii watu. Na yule hawezi nisikia, yule hawezi nisikia, na kama wote hawatanisikia, mimi ndio nitasimama. Kama hawatanisikia, lakini kama watanisikia, tutashirikiana. Lakini kama wote hawatanisikia, kama wote hawatanisikia, si hata Koros tunaweza simama kiti ya MCA? Ama namna gani watu wa Koros? Si tunaweza simama kiti ya MCA? Yes. Kwa sababu hakuna haja tupoteze kiti na tuache hii mambo ya kusema ya kwamba tunataka kiti itoke huko juu ama itoke wapi. Sisi tuchore strategy yetu chini kwa chini.
Hii mambo ya uzee pia unasikia mzee, kijana, kijana, tokeni huko. Sisi ni wazee. Na mimi ndio mkarabati kwa ofisi ya Ferdinand. Na nitafanya ukarabati ingine pia 2027 tutaingia. Na mimi naambianga watu, ukiona swara mzee kwa kijiji, chunga sana hiyo swara mzee. Hiyo swara aliepuka mishale ya kwanza, akaepuka mawe ya pili, akaepuka mishale ya tatu, sasa ya nne hii iko gani? Na unasikianga ati siku ya mwizi tu akishikwa ni mara tatu, akishikwa mara ya tatu amefanya nini? Amekufa. Lakini sasa sisi tumepita tatu, iko wapi? Kwa hivyo naomba tushirikiane kwa mambo ya uongozi. Mwisho kabisa, nataka vile Mheshimiwa Lusweti amesema ya kwamba tarehe 6 tuko na Women Empowerment hapa Santa Kwanza. Na mimi mwenyewe ndio niliregister vikundi yetu ya hapa Maridadi, Koros, Mkuyuni na Kidea. Hapa tu kwa Mkuyu kwa ofisi ya Madam Chief. Lakini huyu Wanyama pia akapiga simu kwa radio ati wameleta watu kutoka Misikhu. Mimi nataka niulize wamama wenye mlikuwa hapo. Kina Mary Greta, kina Mama Nelly hapo wa ACK. Mliona basi kutoka Misikhu kweli? Kulikuwa na basi ya kutoka Misikhu? Roho kama hiyo itasema ifanye nini? Jinjo mmesema. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Huyu Reverend Ndiwa kwa ofisi ya mjumbe sahi tumempatia TVET ambaye tumeweka pale Polytechnic. Tuko na TVET hapo ambaye tumeweka milioni 70. Na huyu Reverend Ndiwa pia leo hii akiwa na Lusweti tumemweka katika board ya hiyo TVET ili pia aweze kusaidia watu kutoka maeneo hii. Kwa sababu Ndiwa akiwa Koros anajua Maridadi, anajua Mkuyuni, si anajua kila mahali ya area hii. So tumemweka pale pia ili aweze kusaidia. Mimi sitaki kwenda mambo mengi.
Mwalimu, sinasema ukweli? Hapa maji inajaa. Hata siku ile mimi niliambia yangu msiende, ilikuwa Jumatano. Mvua ilinyesha mpaka saa 12 asubuhi kutoka maji pup pup. Na tuna wawakilishi. Mama Sara yuko, Wanyonyi yuko, Alan Chesanga ndio huyu. Alan Chesanga vizuri tu ni kuvalisha Joram vizuri. Huyo mtu ni mzuri kweli. Wewe si ni ukweli? Lakini unaona baba hawachungi watu yao. Sasa mimi naomba kweli, tafadhali mwambie watu yenu watusaidie tufanye nini? Mambo na maji. Jambo la pili, kijana alikuja hapa akapiga nduru kuhusu soko hii, akaongelea welfare na akaongelea uongozi. Mimi nataka kuwashauri tusilumbane, lakini tukae chini tujue vile tutapelekana. Sisi hatukutaka tuchukue nguo zetu tusafishe mbele ya wa, lakini si tayari mumesafisha, si tuseme. Kesho vijana hawa waliniita wakiwa na maneno hayo, mimi nikawaambia ni vizuri tukae chini tuongee kama jamii ya Koros. Mambo yalileta shida ni mambo ya maji, mambo ya mitaro. Wacha tufungue mitaro, maji yende. Mwisho, mimi nataka kusema mambo ya siasa. Mimi nina miaka 60 na kitu, sitaki niseme mingi, 60 na kitu. Haya, Joram huyu ana miaka 28, Lukosi 27, Lusweti 30. Yaani mimi tu nianze kuregana na hawa watu? Ati tunaweka tunaregana kweli? Hapana. Wacha mambo sijui ya Ayuya, sijui nani, sijui nani, wacha hiyo. Wacha sisi tuangalie hawa watoto, tuwa advise. Mimi niliambia jana watoto tukae chini tuongee. Sasa mimi nikianza kupigana na hao, nani atashauri watu? Mimi naomba si kwa ubaya, na mimi sisemi vibaya, watu ambao wako aged. Lakini tunapenda kuwaita maretirees. Ati maretirees, yani wale walifanya kazi wakachoka wakarudi nyumbani. Wache turudi nyumbani tuchunge makondoo yetu na mabata. Sawa sawa. Tuachie Joram, tuachie Lukosi, tuachie Lusweti. Njoroge iko wapi? Njoroge ulidanganya mimi ati umesimama. Huyu aliniambia amesimama, mimi naona analeta Mheshimiwa Lusweti, umesimama ulete mwingine kweli? Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba mufanye, tupee watoto wetu kazi wafanye. Mwisho, wametangaza registration, continuous registration iko. Vijana hawa mna na hakuna kadi. Wametangaza mwezi wa 9 wanaanza registration, enda mjiregister, Mupeleke hao watu wapi? Bunge. Na bure Wanyonyi ataweka chini mtu. Na bure Sara ataweka chini mtu. Lakini mkichukua makati, sisi tuko nyumba, na mimi napenda turudi nyumbani kweli. Hata Wanyonyi ni makoki yangu, si kwa ubaya, amefanyako tu. Si amefanyako? Wacha wachieko tu, mtu mwingine mtoko tu. Na tutashukuru. Nimetukana mtu kweli? Nimesemako Joram leo kweli? Nimesema Joram kweli? Sijasema, nimesema wote. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Tumpigie mzee wa kikoo wa soko hii makofi. Asante sana. Mwakilishi wa MCA. Akuja ambia ako wapi? Niliona mwakilishi wake. Samia ako wapi? Mwakilishi MCA. Kuja ambie hii watu ya Koros kwa nini taa haiwaki. Na kwa nini maji inaua watu huko nyuma na ni kazi ya MCA.
Asanteni sana. Mimi ni mwakilishi wa MCA Madam Sarah. Nimekuja kwa ufupi, leo ni siku ya mazishi, sio siku ya siasa. Mama hajakuwa amekuwa kwa alfa ya mzee yake alikuwa admitted hospitali Kisumu.
Kora.
So alifika jana na akasema iwapo ataamka vizuri ataweza kuja. Lakini hajaweza kuja, lakini alisema baada ya siku 2 atakuja kwa familia kupiga pole. So upande ya taa, madam alisema taa naunda hii taa ya Maridadi, alisema atakuja lakini bado hajakuja.
Angalia
So alisema anataka kumfuatilia akuja aziunde zote kwa pamoja. Asanteni.
Ama wajibu. Na kutumiangi bila sadaka, weka sadaka.
hiyo kora yako. Sasa ameona ni kama hana pesa.
Wacha nipatie yake. Achukue.
Pea tu hata yeye, pea hata yeye. Haya, Ekidor, endelea, endelea.
Nimekuja hapa kusema poleni sana. Ndugu yangu Joram, mimi pia ni familia hii familia. Najua familia ya Festo wameunganisha jamii yote. Kila jamii siko hapa. Hata mzee wangu Ekuru amesimama, amesema ako na mtoto hapa. Mimi pia niko na mtoto hapa. Nataka uambie Principal Maridadi Primary Secondary. Hata sisi tuko na watoto mashule kama private. Lakini sasa Maridadi Secondary wanapungua leo, kesho asubuhi wanafukuza watoto nyumbani. Unakutana na watoto na uniform. Wanaenda asubuhi, asubuhi ya kesho wanafukuza watoto waende wapi? Nyumbani. Afadhali wangewacha hata wasome wiki moja ama namna gani? Wiki moja tu peke yake, ili wazazi wajipange. Wazazi sasa wako na shida, hawana pesa ama namna gani? Mambo machache ndugu yangu Joram, unafanya kazi na Senator Allan Chesang. Si Joram anasaidia watu? Si anasaidia kupitia kwa Allan. Eliud ndio huyu anakuja kwa niaba ya Mheshimiwa President, anasaidia watu. Huyu mama anaitwa Lilian Siyoi. Juzi nimeona kwa mtandao amesema amesaidia watoto ya hapa Koros, ati amepatia watoto wawili scholarship. Sijui kama amepatia namna gani. Kazi ya Siyoi saa hii kuamka asubuhi, usiku, George Natembeya. George Natembeya amekataa kuongea na mimi. Sasa tunauliza, wewe bibi ya mtu unataka kuongea na bwana wa mtu nini? Uko na business gani na bwana wa mtu? Ama namna gani? Wewe ni kiongozi Natembeya ni kiongozi. Si kila mtu afanye kazi yake. Na shida sasa, Lilian amekuwa mama mzee. Hata Natembeya anataka kitu praki praki. Sasa hawezi kuona kwake. Kila mtu afanye kazi yake.
Kazi yake.
Ama namna gani? Hatusemi kila mtu ni malaika, lakini kuamka Natembeya. Kesho usiku Natembeya. Nasema poleni. Pia tunaambia mapastors wetu ya Maridadi, kama una watu wenye wamebeba baraka Maridadi hapa, Pastor Juma yuko wapi? Pastor Juma, mimi nitakuletea chopi. Wewe ndio uniombee mimi kwa kanisa mbele ya Mungu. Pastor Juma yuko hapa. Yeye ndio naombea watoto wa St. John.
Si hapo hapa? Na St. John si mchezo, hao watoto si mchezo. Pelekeni watoto, ile mtu mwenye anajiweza kidogo, peleka watoto hapo kwa hii ukuta. Na watasaidiwa kabisa. Mambo ya MCA 2027, ile kitu yenye hatutaki kusikia. Maretiree kama na kina Ayuya, wale watu waliretire. Na kina huyu mwingine anatoka wapi, mwalimu aliretire. Tuwachie vijana hao wadogo na kina nani wang'ang'ane vijana wetu. Si Joram ndio huyu ama namna gani? Lukwesi iko hapo, una ndugu yangu wako Nairobi anaitwa Bena, wang'ang'ane, hao ni vijana wetu ya nyumba. Ama namna gani? Wenyewe watakaa chini, lakini kama umeretire, umejenga magorofa, hata huwezi zaa mtoto, si wachie hao ndio bado wanazaa. Mungu awabariki nyinyi wote.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Biketi, Pastor, hapo tuna tangazo. Yeye si siasa, yeye anakuja kama mchungaji. Na Ekidor umekosa kusema Pastor Ndiwa ndiye alikuombea shamba ukapata shamba. Umesema tu Pastor Patrick, na hujui Ndiwa alifanya ukapata shamba.
Asante, Bwana asifiwe. Uongozi, tukiwa katika dunia, tunazaliwa duniani na tutaenda mbinguni. Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu njema kupita kukula, vile Pastor Ndiwa alivyosema. Nami nataka kusema ya kwamba sehemu ya siasa unasimama kura ndio ukajua shimo lenye mahali ya kupitia. Ndugu yangu Joram, nataka niongee nawe hivi. Mimi nilisimama kura na raundi hii kwa sababu ninafanya siasa ya kaunti, ni lazima pia nitafute MCA wangu wa kijiji. So nataka niseme ya kwamba sisimami kura, lakini mimi ni mwanasiasa, maana nafanya siasa ya kaunti, maana napatikana kaunti mzima. Joram, nataka niseme ujikaze sana. Unapopenda wamama na vijana, usisahau wazee. Kumbuka wazee pia.